Bwana Mpinga Shari on this one, usiku wa manane tupo hapa maeneo fulani ya Kigogo, tupo kwa Ben Unique ambapo jambo lake linafanyika maeneo ya wanapaita View Park hapa bwana. Tumemfuma bwana Mudi Nguli na ndugu yetu hapa kushoto Lasi wa Yanga, ambapo wote ni mashabiki kindakindaki wa soka la kibongo Simba Sports Club pamoja na Young Africa. Mudi, inakuwaje?
Eh bwana, fresh niambie mwanangu.
Unyama ni mwingi.
Mpaka unamwagika mwanangu.
View Park ndio chimbo lako, umekuja kwa ajili ya mambo yetu haya ya bwana Ben Unique.
Yaani huku ndo mikitani yani.
Ndio kitani.
Na hili jambo ni la kwetu.
Hilo jambo ni la kwenu.
Na ndio maana mpaka saizi umetukuta hapa kwa ajili ya hili jambo.
Nyie ndio mna support hapa.
Vibaya mno.
Vibaya mno.
Mwanetu huyo.
Leo tuliona pale mkiwa na Misso Misondo pande fulani pale. Bwana kiliwaka sana, mlitegemea kuona ile?
Yale ndo mambo ya Simba. Simba ana jambo dogo.
Simba ana jambo dogo.
Na kila akija na jambo linapita jambo lililopita. Sijui umeelewa?
Kwa nini unasema kitu gani ambacho kilikuja kikapitwa na hichi cha Misso Misondo?
Yaliyopita Misso Misondo amekuja ameikamata Mbagala yote. Leo kulikuwa kuna tukio moja tu. Kulikuwa kuna mechi ya utopolo lakini haikuwa ijulikani. Kilichokuwa kinajulikana Mbagala, Misso Misondo.
We Misso Misondo.
Uzinduzi wa hamasa umekamata yote Mbagala hii.
Kweli? Lasi wa Yanga, hebu sogea kwanza, sogea hapo. Lasi wa Yanga, ni kweli kwamba leo mechi yenu imebuma kana kwamba hata kama mmeshinda lakini ilikuwa haijulikani?
Ah, huyu anabwabwaja bwana, huyu ana ukweli wote, ukweli unajulikana bwana. Sisi kabla ya mechi yetu, mechi yao ilikuwa inatangulia. Mechi yetu inafuata, lakini walikuwa wanaifuatilia mechi yetu sisi kabla mechi yao. Kwa hiyo huyu anabwabwaja. Hawa wanapenda, wana tamaa, hawana lolote.
Wana tamaa.
Misso Misondo
Unasema wana tamaa kwa sababu inasemekana wa Misso Misondo na nyinyi mlikuwa mnamhitaji yule.
hapana, sio tuhitaji vitu vya ajabu ajabu kama vile bwana. Wale Mungu awajalie wamepata neema basi. Mungu aendelee kuwasaidia apate riziki. Lakini sisi vitu kama vile havina impact kwa Yanga bwana. Yanga ni kubwa. Tunaleta vitu vikubwa vionekane vifanye impact kwa klabu. Sasa Misso Misondo ni nini? Wakuja leo kama mzee wa Liquid wamekuja wamepotea. Kama wakina nanilia huyu bondia nani Mandonga watakuja wanapotea. Tunataka vitu vyenye impact vya kudumu. Unaona bwana? Tutaki vitu vya kuigiza vya siku mbili tatu, unaona bwana? Sasa Misso Misondo ndo hawa hapa, watu wa kuigiza ndo hawa.
Lakini na nyinyi mlimleta Tabulele.
Tabulele ni mtu mkubwa kutoka Kongo kule, anajulikana. Mtu anayempiga Kongo kule ni mtu mwingine, sio sana hapa. Unaona bwana? Hawa wanabwaje, tunaona lolote lile rafiki yangu hapa.
Lasi wa Yanga, unaongeleaje siku ya jana ambapo Simba Sports Club jali kama limewaka hivi chuma tatu wamemesha mtu chuma 3-0? Unazungumziaje pira la jana ambalo Simba Sports Club walikuwa wamecheza jana?
Kwa sababu mimi ni mpenda mpira, naongea kimpira. Amepata matokeo, lakini matokeo mimi sijayapenda. Simba hajacheza, unaona bwana. Imepata matokeo tu, yani imekwenda imerudi, imekwenda imerudi, weka katikati nini, weka penalti, umekosa, rudia tena, rudia tena, za mpira gani kule, rudia, rudia kwa penalti hizo, unaona bwana. Hiyo michongo walimadi point wapate. Lakini mimi nasema hivi, wajipange, watajipata baadaye. Sisi ndio tulijitafuta, tumejipata, ndio maana tunaonekana hivi. Watu wa Simba hawa wengine wanasemaga ukweli, lakini huyu kichwa maji hawezi kusema ukweli. Huyu ana akili, akitulia.
Kwa hiyo Mudi Nguli kichwa maji.
Huyu kichwa maji hawezi kusema ukweli, lakini Simba wenye akili wanasema kweli, Yanga wanacheza vizuri, ndio maana sasa ndio maana kila mtu sasa hivi akitaka kuifananisha timu yake, anasema mbona Yanga wanacheza vizuri?
Hawezi kusema ukweli. Kama mchome vile. Mchome
Yanga amefungwa lakini kama ameshinda, unaona bana. Simba ameshinda lakini kama amefungwa, unaona bana. Kwa sisi tuko vizuri, wajitafute wajipate. Sasa sijui Misso Misondo wanatafuta kuwadanganya watu lakini hawana lolote hao. Misso Misondo ndo nini?
Mudi Nguli anachokiongea ndugu yako hapa Lasi wa Yanga umekisikia vizuri na unakidadavuaje?
Ujue siku zote yani muongeaji unamwacha anaongea, lakini mimi namjua huyu shida yake kitu gani? Kichwa chake hakiko sawa. Sijui umeelewa? Kichwa chake hakiko sawa. Kwa hiyo namwacha aongee mdogo wangu, lakini anaijua kwamba Simba ni kitu gani katika hii nchi. Anajua yeye.
Anajua Simba ni kitu gani katika
Jeuli tu. Hawa watu jeuli sana. Lakini wanajua akienda nyumbani kimoyoni anakubali. Lakini anajua Simba ni kitu gani.
Baba, hawa wanatafuta faraja kwa lazima, sijui Misso Misondo, sijui Misikinde, sijui nini, yote hamsa baba, hamsa ili kono sio nzuri mjomba.
kwa ajili ya tano.
Ili kono lio kwa mwenzako, ili kono liko kwako baya ndugu yangu. Unaona baba, hiyo Misso Misondo wanafubaza watu kusaulisha ule mkono, ule mkono upotei.
Kumbe kwa ajili ya tano.
Tumeweka pale Jangwani juu. Bango likifubata tutoa jingine na jingine. Mabango kila mji hapo, unaona bana. Hiyo Misso Misondo kuzubaisha watu. Unajua si watu wa Simba si makolo, mbumbumbu.
Lakini wana benchi kwa sasa hivi mtu ambaye mtu hatari na amekuja kurudisha furaha.
Amepewa masaa yake na vile vile bwana Benchika nini? Kocha gani yule bwana, timu imecheza vile kama unavyoona inabatisha batisha.
Za ndani kumbe amepewa masaa.
Amepewa masaa. Unaona bwana? Hiyo timu imeshinda lakini kama hajashinda. Cha msingi ni nini? Leo tumekuja hapa. Kwa hiyo nimshukuru na tuache masuala ya mpira. Tuongelee kuhusu swala la mdogo wetu. Tunamshukuru mdogo wetu. Hili jambo tumepigana mpaka ameleta hapa mtaani kwetu.